Katika eneo la Mashariki ya Kati ambako makubaliano tete ya usitishaji vita Gaza kati ya Israel na kundi la Hamas yameendelea kuheshimiwa hii leo baada ya hapo jana kushuhudiwa mpango wa kubadilishana wafungwa 90 wa Kipalestina na mateka watatu raia wa Israel. Makubaliano hayo yamepongezwa na nchi mbalimbali ikiwemo China ambayo imesema inataraji makubaliano hayo yataendelezwa kwa muda mrefu. Tatu Karema anayo mengi zaidi.
Vyombo vya habari vya ndani ikiwa ni pamoja na gazeti la mtandaoni la The Times la Israel vilinukuu mamlaka ya gereza hilo ikithibitisha kuachiliwa kwa wafungwa hao na kusema wengi wao walikuwa wanawake na watoto. Kulingana na ripoti hizo, wafungwa wengi wanatoka Ukingo wa Magharibi huku wengine wakitoka eneo la Jerusalem Mashariki. Vyombo vya habari vya Palestina vilionyesha kanda za video na picha za kile vilivyosema ni wafungwa waliokuwa wakiwasili Ramallah. Hapo jana kundi la Hamas liliwachilia huru mateka watatu wa kwanza wa Israel kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Wanawake hao watatu walitajwa na jeshi la Israel kama Romi Gonen, Emily Damari na Doron Steinbrecher. Walikabidhiwa na kundi hilo la wanamgambo kwa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC jana alasiri. Baadaye walipokewa na vikosi vya Israel na kusafirishwa hadi katika hospitali moja huko Tel Aviv ambapo walilakiwa na familia zao. Msemaji wa kundi la Hamas alithibitisha kuwa mateka wanne zaidi wa Israel wataachiliwa huru siku ya Jumamosi kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana mateka 33 kwa wafungwa 1904 wa Kipalestina ambao wamezuiliwa kwenye jela za Israel kwa kipindi cha wiki 6. Huku hayo yakijiri, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Mao Ning amesema nchi yake inapongeza kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo ya kusitishwa kwa mapigano.
中方欢迎加沙停火协议生效，希望 协议得到完 整连续执行，实 现加沙 全面永久。
Tunatumai kuwa makubaliano hayo yatatekelezwa kikamilifu na mfululizo na kwamba usitishaji wa kudumu wa vita huko Gaza utafikiwa.
中方将同国 际 社会一 道，我们希望协议得到完整 连续执行，实现加沙全面永久。
China itaendelea kufanya kazi na jumuiya ya kimataifa kuhimiza amani na utulivu katika Mashariki ya Kati.
中方将同国际 社会一道，继续为推动中东地区实现和平稳定作出努力。
Kihistoria, China imekuwa ikiunga mkono mchakato wa Palestina wa suluhisho la mataifa mawili kwa mzozo huo kati ya Israel na Palestina. Mbali na hayo, watu kadhaa wamekamatwa katika maandamano ya kuiunga mkono Palestina mjini Berlin yaliyofanywa saa chache baada ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano ya amani kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas hapo jana kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Katika ujumbe uliochapishwa na polisi katika mtandao wa kijamii wa X jana jioni, washiriki wa maandamano hayo walikuwa wakitoa kauli zilizopigwa marufuku dhidi ya Wayahudi na kuongeza kuwa watu 12 walikamatwa.
Nam, huyo ni Tatu Karema na hali ya huko Mashariki ya Kati ambako maelfu ya Wapalestina wamekuwa wakirejea katika majumba yao baada ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas. Bila shaka ni taarifa ambayo tutaendelea kuitupia jicho kadri siku zinavyokwenda.